Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, Petro alipowekwa gerezani, kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi sana. Halikumwomba auawe na Herode, lilimuomba Mungu amtoe Petro. Haleluya. Watumishi wa Mungu tuliopo Tanzania kwa majina yetu, hata wewe nikisema tutoe shilingi 5,000 tuna ujenzi hapa, tutoe shilingi 5,000 tukamshike mkono mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Haleluya. I'm sure utatoa. Haleluya. Si unatoa kwenye misiba, na ule ni msiba, ule ni msiba, kwamba wapelekea hata wale waliopata na yale majanga debe moja la mchele. Kwa namba yetu iliyopo Tanzania na kujivuna tunapotembelea magari ya milioni 200, tunatakiwa kuonyesha umoja katika hili. Haleluya. Haleluya. Mimi namuona Rais Magufuli katika taifa hili ni zaidi ya Musa. Rais wa taifa hili, Rais Magufuli, John Joseph Pombe Magufuli ni zaidi ya Musa aliyewavusha Waisraeli. Kwanza akawatoa kwenye mikono ya Farao, alafu akawaongoza kwa hekima za kimungu, akawavusha jangwani, akawavusha baharini, baadaye wakawa wanaelekea Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Sijui wewe unamwoneje? Najua inawezekana usinielewe kwa sababu ya uelewa wako, lakini kwa sababu huna macho, haleluya, na huwezi kujua shetani ameandaa nini katika tukio hili, ndio maana uelewi ninachosema. Lakini namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zaidi ya Joshua aliyewatoa, akaambia ni wewe utakaowapeleka watu hawa mahali wanapotakiwa kufika. Sijui wanamuoneje. Tutashangaa kumuona Herode anacheka kwa tukio baya alilomfanyia Petro, na Filipo naye anacheka kwa tukio baya alilofanyiwa Petro. Hapo ndipo tutakapomshangaa. Sasa brother, hebu tukae na wewe kidogo, alafu tuone